Unaunga mkono maandamano ya Jumatatu na Alhamis kama njia ya kushusha gharama ya maisha? Frida.
Naam, tumekuuliza hilo swali katika mitandao yetu ya kijamii mtazamaji, @NTV Kenya, @MwakaFrida, @LoftyMatambo. Tumekuuliza, je, unaunga mkono maandamano ya Jumatatu na Alhamisi kama suluhu ya kushusha gharama ya maisha? Kumbuka kwamba siku zote wazo lako tunalikubali.
Aha. Sydney Chazima yuko katika uwanja wa Jacaranda tulivyokujuzeni. Hebu tupashe hali iko namna gani hapo ulipo, na hujambo Sydney?
Ujambo Lofty Matambo, ukiwa pamoja na pacha wako ambaye ni malkia wa runinga ambaye ni Frida Mwaka. Shukran sana. Niko hapa katika uwanja wa Jacaranda katika eneo bunge la Embakasi Mashariki, ambapo uwanja huu umetumika mara mingi na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuandaa mikutano yake mara kwa mara kabla ya tu ya kuitisha maandamano kirasmi. Kumbuka kwamba kumekuwa na mikutano hapa ambapo alikutana na mashabiki wake ama wafuasi wake, akiweza kuwaeleza jinsi uchaguzi ulivyoenda na jinsi anavyotaka serikali ya Kenya Kwanza ishughulikie matakwa yake ili waweze kusonga mbele. Na sasa kama tulivyofika hapa katika uwanja huu, kama mpigaji picha wangu Nyongesa Stadi anaweza kuonesha ni nini haswa kinachoendelea hapa. Ukiangalia upande huu utaona kwamba kuna malori mengi ya polisi, na hapa Lofty na Frida tunaweza kuona kwamba tuna zaidi ya polisi 200 waliofika hapa katika eneo hili, wako ange ili kukabiliana tu na vurugu au kisa chochote kinachoweza tokea hapa siku ya leo. Tumeweza kuzungumza tu na wakazi hapa, wanatueleza kwamba kwa muda sasa hawajaona polisi kiasi hiki katika eneo hili. Kumbuka kwamba unaweza ona kuna malori hapa, magari kadhaa yale yanajulikana kama zile Subaru za Mambaru ziko hapa. Ukiangalia upande ule huko huko huko, kama Nyongesa anaweza kuonesha upande huu wa kulia huku, utaona zile gari ambazo ama zile lori ambazo zinatumika kumwaga maji ama kumwaya maji tu ya kuwatawanisha waandamanaji. Na pale pale pia unaweza kuona kwamba kuna jukwaa, na kwa tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni na hata sehemu ambazo zimesemekana katika ulingo wa siasa ni kwamba inategemewa kwamba Raila Odinga ataweza kufika hapa ili aweze kukongamana tu na wafuasi wake katika uwanja huu. Na basi ukiona lile jukwaa pale unaweza dhani kwamba ni matayarisho tu ya kuwepo kwa mkutano huu wa hapa, lakini tumeweza kuuliza, wanatueleza kwamba la si jukwaa lile si la mpango ama mipango ya kisiasa, kwamba kuna lile ambalo linajulikana kama crusade ama ni mkutano wa Injili ambao utakuwa hapa kuanzia mnamo weekendi hii inayokuja. Ndio maana kuna jukwaa liko pale. Lakini ukipiga taswira huku upande mwingine wa uwanja huu utaona kwamba kuna watu tu kidogo kidogo wamekusanyika hapa. Kumekuwa na shughuli tu zikiendelea kama kawaida. Tumetembea maeneo ya Eastlands huko katika mtaa wa Fedha, tumefika mitaa mingine, tunaona kwamba shughuli kufikia sasa zilikuwa zinaendelea sawa. Na lakini cha mno tumeweza kuangalia hapa, tunaona kwamba kuna watoto wa umri mdogo sana. Tunauliza kwa nini mko hapa? Wanatuambia kwamba shule zetu ziko hapa karibu, na walimu wametueleza kwamba leo hatuwezi enda shuleni kwa sababu kunaweza tupa tear gas na inaweza athiri masomo yetu. So ukiangalia hapa uwanjani kuna watoto wadogo wadogo wanaocheza mpira, wanaofanya shughuli zao hapa katika uwanja huu. Lakini kama nilivyokueleza kwamba kuna polisi wengi hapa sana, na huenda ni hali si ya kawaida, na kwamba ni kuna ukweli pengine kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga atapita eneo hili. Kumbuka kwamba alianzia shughuli zake katika maeneo mengine ikiwemo Mathare, ikiwemo Kawangware, ikiwemo Kibra, na leo tunaona kwamba pengine anatarajiwa kufika katika eneo hili. Na kwa muda sasa kiongozi huyo sasa wameweza kuwa na nia ya kuingia katika mji mkuu wa Nairobi ili kuendeleza shughuli za maandamano. Lakini tumeweza kuona kwamba polisi wameweza kuzingira na kufunga barabara zote na kufanya kwamba maandamano haya yanaendelezwa katika mitaa tofauti tofauti. Kumbuka kwamba eneo hili ni liko katika eneo bunge la mbunge wa eneo hili ambaye ni Babu Owino, ambaye ni mfuasi ama mwanaazimio sugu sana, na kwamba inatarajiwa kwamba eneo hili lina wafuasi wengi sana wa kinara huyu wa Azimio Raila Odinga. Kwa hivyo Lofty na Frida, nimekita kambi hapa na nitaweza kueleza yote yatakazoweza tokelezea hapa, na ikiwa tutaweza kutoka hapa tuende kuelekea katika mji wa Nairobi ama ndani ya CBD, tutakueleza zaidi.
Kwenu Lofty na Frida.